Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mmoja, mwezi mmoja uliopita watu walikuja kulalamika ofisini kwangu kwamba bwana, tunakamatwa, wamekuja mgambo kutoka manispaa wanatukamata kwa sababu hatuna leseni. Kwa hiyo tunaona hili ni usumbufu, na mimi nikaona kwa mahususi kabisa hakuna sababu ya watu kukamatana kutumia nguvu. Hebu niwaite hao wafanyabiashara tuzungumze kwa pamoja. Hebu niwaite wafanyabiashara tuzungumze kwa pamoja, tuone tatizo ni nini. Kwa nini mpaka ukamatwe uingizwe kwenye lori? Wewe una familia, una watoto, ukamatwe uwekwe kwenye lori, uwekwe na mgambo akakufungie manispaa, baadaye tena ndo tuje tuhangaike kukutoa. Kwa nini tusijadili, tutafute njia rahisi ambayo wewe hutahuzunika wala serikali haitahuzunika wala manispaa haitahuzunika. Kwa hiyo nikaona ni vyema tuitane, tuje tuzungumze. Na washukuru ambao mmeacha shughuli zenu mmeweza kuja hapa, japo kuna wengine wameshindwa kufika hapa. Na mimi niwaambie nyinyi ambao mmeweza kufika, mimi kama diwani wenu nitakuwa bega kwa bega na nyinyi, endapo kwa lolote litakalotokea nitawasimamia. Lakini wale ambao hawajafika leo, wakija ofisini kwangu wote tumekamatwa, naangalia kwenye listi yangu. Listi yangu ipo leo, mlio saini wote naondoka naye. Naangalia huyu alikuwepo, huyu naamka naye. Huyu ambaye hakuwepo tunamwacha, si ndio jamani? Kwa sababu hata nyinyi mna biashara, leo mmeacha biashara mkasema bana mheshimiwa diwani ametuita tukamsikilize. Lakini mwingine anasema hawa wacha waendelee. Kwa mimi wanasema uliyelima naye juani, sio? Uliokota naye kuni ndio utakayeota naye moto, sio? Kwa mimi nitaota moto na nyinyi kama wananchi wa kata ya Mtoni. Kwa ndugu zangu wananchi wa kata ya Mtoni, tumewaita mahususi tujadili njia rahisi ya upatikanaji wa leseni. Lakini la pili ni ndugu zangu wajasiriamali wadogo wadogo, yani wa machinga. Tunakumbuka juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alizindua vitambulisho vya ujasiriamali na akasema anavitoa vitambulisho vile ili wananchi wasipate tabu. Yaani wewe mama unayefanya biashara ya ujasiriamali usisumbuliwe. Sasa kuna wengine hivi vitambulisho hawajaona umuhimu wake. Kuna watu wengi tu wanaona sasa hivi kawaida. Sasa mimi niwaambie, ni afadhali uwe nacho kitambulisho mapema, kwa sababu huko mbele utashangaa huko wenye biashara wamekuja mgambo. Cha kwanza unaangalia, je, una kitambulisho cha ujasiriamali? Kitambulisho huna, manake lazima watakuzoa, si ndio jamani? Na ndio maana Mheshimiwa Rais badala ya kuona hao watu walikuwa wanakamatwa, wanapelekwa manispaa, unalipa faini 50,000, lakini usumbufu, vitu vyako vinachukuliwa. Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani. Hebu tutumie njia rahisi kabisa. Na njia rahisi ni kuwakabidhi vitambulisho, ili leo mama unayefanya mama ntilie pale barabarani uwe huru. Mgambo akija muoneshe kitambulisho changu mimi hiki hapa. Kwa Mheshimiwa Rais, jamani, hebu tumpe makofi kwa sababu ametujali wajasiriamali. Kwa mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa wafanyabiashara, umuhimu wa wajasiriamali. Ni tofauti na watu wengine ambao wanawathamini wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wadogo wadogo wanawaacha. Lakini Mheshimiwa Rais yeye anaona umuhimu wa wajasiriamali, akasema hapana, wajasiriamali ni lazima nao wawe na vitambulisho. Kwa hiyo ndugu zangu, vitambulisho vya awamu ya kwanza vilitoka 25,000 kwa kila mkoa, vimekwisha, lakini tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, akaenda tena kufuatilia vitambulisho vingine. Tumeletewa vitambulisho sasa hivi tunavyo vya kutosha. Kwa kila mwenye sifa atapokea kitambulisho chake. Hilo ni la pili. La tatu, ndugu zangu, ninajua mna malalamiko mbalimbali, kuna changamoto mbalimbali. Leo kama diwani wenu tuko hapa, nipo na serikali kamili, nipo na mtendaji, nipo na wenyeviti wa mitaa. Tumekuja hapa tuwasikilize. Kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha wananchi tunawatetea. Nafikiri mnamsikia siku zote Mheshimiwa Rais akisema yeye ni rais wa wanyonge. Kama rais wetu ni rais wa wanyonge, hata sisi watendaji wake ni lazima tuwatetee wanyonge.
Kwa hiyo ndugu zangu, serikali hii ya awamu ya tano ya chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunawatetea, kwa sababu huko nyuma ilienda mpaka watu wakawa wanaichukia CCM kwamba sasa CCM haifai kwa sababu wananyanyasika wananchi, lakini sasa hivi CCM imebadilika. Kazi yetu ni kuhakikisha kwa niaba ya chama tunahakikisha yale mambo ya msingi yanafanyika. Kwa hiyo tunasimamia ilani kuhakikisha nyinyi vitu vyote vya msingi vinakwenda. Hatuhitaji kuona wafanyabiashara wananyanyasika. Kama kuna mtendaji alikuwa anakuja huko anawasumbua, hapa ongeeni, tutadili naye. Na ndio maana nilitaka hata watendaji wote wapo waje hapa, lakini mtendaji wangu wa kata ananiambia wengine wana shughuli zingine za kufanya. Lakini hapa zungumzeni kila kero ambayo inawahusu, iwe ya manispaa iwe ya wapi. Mimi ni mjumbe wa baraza la halmashauri ya manispaa, kwa hiyo mimi nachukua yote hapa nitayapeleka manispaa. Kwa hiyo zungumzeni kila kitu, tutayachukua, tutayafanyia kazi. Mtoni oye! Kwa ndugu zangu, mwisho naomba niwashukuru. Nashukuru kuna kitu kingine amenikumbusha mtendaji hapa. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Wengine wanasema Mheshimiwa Rais alisema vitambulisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.